Tatizo hilo pia husababisha magonjwa mengine ikiwemo magonjwa ya moyo na mifupa.
Kwa takwimu za wenzetu ni kwamba katika kila mtoto mmoja, katika watoto 5,000 wanaozaliwa, mtoto mmoja anaweza kuzaliwa na tatizo kama hili.
Upasuaji huo ambao umetolewa bure kwa watoto hao umeanza kutekelezeka katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando baada ya madaktari wa upasuaji wa Bugando kupatiwa mafunzo wezeshi ya upasuaji katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Shida hii ni inatokana na hitilafu ya uumbwaji wa viungo vya binadamu katika sehemu ya chini kabisa ya mfumo wa chakula.
Samuel Byabato ambaye ni daktari bingwa upasuaji na mratibu wa huduma za upasuaji katika hospitali ya rufaa kanda ya Bugando amesema upasuaji huo unakuja baada ya kuwepo kwa ongezeko la watoto hao pamoja na serikali kwa kushirikiana na hospitali hiyo kuboresha vyumba vya upasuaji.
Na kutambua umuhimu huu, tuna mpango wa kujenga senta kwa ajili ya huduma za watoto zitakazobeba huduma za upasuaji na huduma za kawaida.
Daktari bingwa upasuaji hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Daktari Sisa Alicia Senga amesema kwa kipindi kirefu kumekuwepo na utegemezi wa madaktari bingwa kutoka nje ya nchi na Muhimbili, hivyo kupata utaalamu huo utaondoa kuagiza wagonjwa hao kwenda hospitalini hapo.
Lakini kwa sasa kutokana na ushirikiano uliopo mzuri kati ya Bugando na Muhimbili, tunategemea huduma hizi zitakuwa za kudumu na watoto watafanyiwa upasuaji kwa muda ambao huo upasuaji unapaswa ufanywe.
Kwa hiyo tunatakiwa tunapoondoka hapa, kuna operation zile ambazo zilikuwa zinawasumbua, tunategemea kuwa waweze kuendelea kuzifanya.
Jitihada hizo za madaktari bingwa zinafungua faraja na nyuso za furaha kwa wazazi wa watoto ambao tayari wamefanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa kanda ya Bugando.
Yaani nashukuru sana kwa sababu mtoto wangu, yani jinsi alivyokuwa anatumia hiyo sehemu, sikutarajia kama angeweza kupata hiyo sehemu ya haja kubwa. Nilidhani labda ni story tu.
Nawashukuru wale madaktari wa Bugando kwa kunisaidia na hili tatizo langu hili.
Wameshamtobolea sehemu ya haja kubwa. Nashukuru madokta wa hapa akiwepo Sister Masenga na Dokta Hahabi.
Hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando iliyoko jijini Mwanza imeendelea na jitihada zake za kufanya upasuaji. Safari hii ni kwa watoto wadogo waliozaliwa bila sehemu za haja kubwa. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.